Mimi ni natokea Kilimo ni Fulsa TV, lakini pia nafanya kazi katika chama cha wakulima naitwa Njombe Southern Highland Development Alliance. Nafanya kazi kama afisa kilimo na ni chama kile kilianzishwa mwaka 2011. Hususan kubwa la lengo la kuanzisha kile chama ilikuwa ni kuwaelimisha wakulima kuhusiana na zao la parachichi, lakini pia kuungana na kuweza kuuza parachichi kwa umoja, kwa sababu watu wengi wanaponunua mazao kama parachichi huwa hawanunui kwa mtu mmoja mmoja, na ili iweze kufahamika kwamba nyinyi watu mnazalisha zao hilo husika, lazima muwe wengi ambao mnazalisha hilo zao. Hata kama mtakuwa wengi lakini hampatani eneo moja, lakini ule wingi wenu ambao mmeungana kwenye chama kimoja na mshikamano uliopo unafanya mnunuzi afanye nini, aje kuangisha nini parachichi. Sasa leo hapa Uyole tutajifunza changamoto, shida na namna ya kutatua hizo changamoto za zao la parachichi katika kilimo hiki. So leo nataka cha kwanza nitambue changamoto zenu kwanza ni zipi, ili nijue naanzia wapi, au nakuwa nimekosea zangu.
Sawa, hapana.
Nikijua changamoto zenu ni zipi, inakuwa rahisi kutambua. Lakini tutatoka hapo darasani tutaenda wapi? Shambani. Ili tukaone shambani, je, changamoto leo sema darasani na shambani, je, njia ipi rahisi ya kuweza kuitatua? Hapo tutakuwa tuko sawa, si ndio?
Sawa.
Sawa.
Kwa tu labda nataka nitoe ushauri mdogo kwamba hapo unaposema hapa Uyole, sema hapa Mantanji.
Ndio. Ama Matanji.
Mantanji. Kijiji cha Mantanji.
Matanji.
Kijiji cha Mantanji.
Uyole kijiji cha Matanji.
Ah, Uyole kijiji cha Matanji. Sawa. Kwa hiyo tunaandika hapa kijiji cha
Mantanji.
Matanji.
Mata.
M A
Eh.
M A N T.
Kwenye T hapo anza na N.
Okay.
Anza na
Ndio.
Eh.
Kwa sasa leo nataka nifahamu changamoto zenu ni zipi, kwamba je, hiki kilimo cha parachichi mnalima kama ni fursa ama kilimo cha parachichi kinacholima kinawatesa au changamoto zipi ambazo zinapitia unapata mazao hafifu na unapata uchumi mdogo. So nataka nijue changamoto namba moja hapa, changamoto ipi? Naam, mzee wangu.
Mimi nafikiri kwa uzoefu uliopo, changamoto namba moja kwenye parachichi ni soko, yaani namna ya kuuza.
Ndio. Ndio. Soko. Soko, si ndio?
Naona watu wameitikia wanalima, lakini uuzaji, yaani utaratibu wa uuzaji.
Changamoto namba mbili.
Changamoto namba mbili, mimi kwa upande wangu, yaani namna ya kupata mbegu
Ndio. Ndio. Mbegu.
bora za parachichi. Maana yake tulio wengi ni kwamba tunatafuta hizi mbegu kila mmoja atakapozikuta.
Ndio.
Hakuna kituo maalum kwamba kinatuandalia kwa mbegu zilizo bora na sahihi.
Na sahihi parachichi.
Ndio
Sawa. Changamoto nyingine mzee wangu?
Changamoto ingine ndugu yangu, hiki ni kilimo tu, tunasema tunalima parachichi, lakini mi naona hata uwezeshwaji ni kero kubwa sana.
Ndio. Ndio. Maana kwa maana ruzuku.
Utaalamu, yani tuseme utaalamu kwa ujumla.
Yaani hivi maana yake uwezeshwaji, sisi ni wanakikundi, lakini ipo haja
Ndio.
Ng'ombe ng'ombe si ng'ombe Yeza.
sasa kuja, kwa mfano nyinyi
Nduli ujisoba wenzo luyonga sheyonga ni udiwani nzaga
mnaohusika na kilimo cha maparachichi
Ndio.
nefwe na mwenye.
kuja kututembelea kuona ni namna gani sasa kwa umoja wetu mnaweza mkatuwezesha
Kwa hiyo kwa ujumla bwana utaalamu wetu afishile, lakini bahati mbaya
Kwa maana uwezeshaji wa elimu, sio?
elimu na kadhalika.
viongozi sema tumemesiji tuyanje.
Hata.
Changamoto nyingine?
Nashukuru. Mimi naitwa Tuyanje, ni mwanachama wa kikundi hiki cha Matanji.
Ndio. Ndio.
Changamoto kubwa ambayo ipo kwanza ni kwamba kwa sababu tuko mjini, sisi mashamba yetu ni madogo, na kwa kuwa ni mashamba madogo, tunatamani tutanue mashamba pembezoni kidogo mwa mji, ila changamoto inayokuwa sasa ni kwamba wanachama tulio wengi hatuna uchumi wa kupata zile fedha kwa ajili ya kununua yale mashamba.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa inapojitokeza, tungeshauri kwamba kama inawezekanika, kama kuna wawezeshaji ambao wangetupatia hata mikopo isaidie kupata mashamba, lakini pia kupata madawa kwa ajili ya kuendeshea mashamba hayo, pia ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu wanachama wanapenda wasimamie hayo matunda, wasimamie ufanyeje. Wengine wana matunda, lakini matunda yanakuwa hayana hadhi ile ambayo inahitajika Kikubwa ni kwamba wanakuwa wamekosa fedha ya.
Mbegu za kulisha shamba, si ndio?
Lakini changamoto nyingine ambayo sasa ni kwenye matunda ni kwamba matunda watu wamejitahidi kupanda,
Ndio. Ndio. Ndio.
uendeshaji wake imefika kipindi matunda sasa yanamwaga maua sana, yanamwaga sana maua, na sisi kipindi kikubwa ni kwamba matunda yanakuwepo kipindi cha kiangazi, kwa maana kwamba saa hizi yanaanza maua, kishaanza maua mvua zinakata, kishakata hapo unakuwa ni ukame mpaka kufikia mwezi wa 12
Ndio. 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 Eh.
Karibu, karibu.
ndio mvua zinakamilika.
Ndio.
Hata kipindi chote hicho ni ukame, na wakati huo ndio kuna matunda madogo mpaka yanakuwa kipindi ambacho ni kikavu.
Karibu mzee wangu. Ndio. Ndio.
Sasa tupate elimu kidogo jinsi gani ya kuenenda kipindi hicho.
Ah, ya hendo haya matunda.
Yes.
Ndio.
Changamoto nyingine nadhani hiyo wameisema, labda ningeongeza tu kwamba masoko.
Ndio.
Masoko hatuna soko la moja kwa moja kwamba tuna kampuni, tuna mteja fulani na nini, ambayo sasa imepelekea kuwa na walanguzi walanguzi au madalali ambao sasa mwisho wa siku wananunua parachichi kwa bei tofauti tofauti, 1800, 1600, 2000.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa mfano mwaka huu imefika mpaka 2500 kwa baadhi ya wateja, unaona?
Ndio. Ndio.
Lakini wapo walio 2000, 2300, 2100, hata chini ya 1800 wapo walionunua vile.
Ndio. Ndio.
Sasa organization tungepata mteja wa moja kwa moja ambaye angetuambia hata angekuja mara mbili kwa mwezi ili tununue tuchume kwa pamoja, tumkabidhi, tupime na nini.
Ndio.
Lakini pia kwenye mizani pia ni changamoto.
Ah, changamoto mezani.
Mzani ni changamoto. Mzani unashangaa kama tunakumbuka vizuri, wakati alikuja mteja hapa wa mara ya kwanza, parachichi ilikuwa inafikisha mpaka kilo 27 mpaka 30 kwa crate ya.
Kwenye crate, kwenye crate.
Lakini wamekuja wateja wa saa hizi hawa, unakuta tray inachukua 16 mpaka 23.
Ndio. Eh.
Unaona? Hasa hizo zingine zote zinaenda wapi?
Eh. Ndio.
Mtu anakwambia hapana maji ya kutosha, kwa hiyo matunda yatakuwa na nini? Hata ingekuwa hivyo, lakini sio in excess, sababu imekuwa tofauti ni kubwa sana. Kwa hiyo tumegundua kwamba kuna ulanguzi kwenye mizani, lakini kuna ulanguzi kwenye bei ambayo inapelekea sasa wakulima wanaona kama wanafanya hiyo kazi kwa hasara, kitu ambacho hakiwapi hamasa ya kufanya ile kazi.
Ndio. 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 Changamoto nyingine? Ndio basi.
Mimi niingie tu kwenye matumizi. Mimi naitwa Timothy Mbelu, ni mwanachama wa wakulima wa parachichi hapa Madale,
Ndio. Ndio.
lakini mimi niingie kwenye malazi, japo tunavizungumzia vyote, kuna magonjwa
Ndio. Na magonjwa. Ndio.
ambayo kama inaweza kawa ni shida kwetu na kujisikia vibaya ambao tunaendelea kufanya hili zoezi la kulima, ni kwamba unaweza ukapanda mti ukafika eneo fulani unaanza kukauka.
Ndio. Eh. Ndio. Ndio.
Unaweza ukakauka wote au unaweza ukabaki usikauke tena ukaanza ukachipua.
Ndio.
Hatujaelewa shida ni nini, lakini baadaye kwa sababu mizizi inaoza au mbolea, lakini inaonekana bado hatujapata jibu.
Ndio.
Tatizo hilo hatujagundua shida ni nini. Cha pili, inaweza likabeba matunda machanga, baadaye ikaanza kudondosha yote, kudondosha yote.
Ndio. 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 Matunda. Eh.
Sasa bado hatujajua kwamba ni dawa kweli, labda hatuzitambui ni dawa zipi za kupigwa kwa wakati huo.
Ndio.
Ndio tunaenda na changamoto hizo ambazo zimetukabili sisi kwenye eneo hilo.
Ndio.
Lingine, kutisha maua.
Ndio. Makavu manake.
Kutisha na
Ndio.
Umeshaandika?
Eh.
Baba Kimbombo.
Yani changamoto hizo sisi ambayo yani kwamba inatupa yani wasiwasi kwamba sasa hii safari mbona hatuielewi tutaendeje?
Uli baba.
Hii ya malazi.
Eh.
Bwana enza mara moja kwa
Eh.
Ya malazi.
patikongani hapa taifa.
Ndio.
Kwa sababu hizi za bei kwamba walanguzi nadhani ni changamoto ambazo tunaenda ni hatua baadaye zitaisha.
Tafadhali sana bwana.
Eh, ndio.
Lakini hili takia tusimame kwenye hili sana kwamba malazi haya labda mnaweza mkaelewa madawa ni madawa gani tupige kwa wakati fulani, au mbolea za kupandia kupanda kiasi gani mpaka
Haya haya baba.
Ndio.
kufika umri fulani tu, hii mti tufanyeje nao ili labda tusipate changamoto ya malazi haya.
Ndio. Sawa. Hamna shida.
Labda hiyo.
Changamoto nyingine?
Kwa nyongeza ni kwamba yani matunda yenyewe yani yanadondoka sana, yani yanapofikia kimo yani kwamba yanaanza yanapata uvimba yani, yani huwa yanaachia yanadondoka.
Eh. Ndio. Sawa.
Ukiangalia hakuna muozo, lakini yani Eh.
Tunda
Kwenye eneo la kile kikonyo
Sawa. Ndio.
Kwenye kikonyo.
panaanza panaleta rangi kama ya pei, inakuwa kama panakuwa panjano njano,
Eh.
Eh.
panakuja pakuwa pekundu, panaanza na njano fulani hivi, kuja pekundu
Eh. Eh.
Pekundu afu inaanguka, sio?
au panaachia.
Afu kikonya hii inaanguka tu.
Inaanguka.
Inaachia na kiacha kikonyo kule juu, inabaki yenyewe pale, alafu inaoza pale chini.
Eh. Sawa.
Unaona eh?
Hamna shida. Ndio.
Sasa inaweza kaanza kikiwa kadogo, mengine anaenda kukua makubwa. Unaweza kutegemea kwamba saizi ni mengi, nafikiri baadaye tena anazidi kupungua, anazidi kupungua, baadaye unashangaa mbaki machache sana kwenye mti.
Eh.
Sawa. Changamoto nyingine labda?
Changamoto
Ongea
Karibu kwanza.
Sawa.
mimi ni nyongeza nimesha.
Twende kwa utaratibu.
ni changamoto nyingine, mtu unaweza ukazaa vizuri, umejitahidi, umevumilia, tukapiga dawa hizi tunaita za kubuni, kwa sababu hatujapata dawa sahihi za maparachichi.
Eh. Ndio. Ndio. Sahihi. Ndio.
Mimi ni muuzaji wa madawa, lakini sijapata dawa sahihi na mbolea sahihi. Lakini utakuta mtu umeutunza mti, unajua kutunza parachichi ni kazi
Ndio. Eh, ni kazi kweli. Ni kazi kweli.
moja. Kwanza kutunza parachichi mpaka ukakua ukazaa ukapata matunda ni kazi.
Eh, ni kweli ni kazi.
Tunapata changamoto nyingi sana.
Ndio.
Changamoto ukipanda, kuna wafugaji, wa mkulima na mfugaji
Ehe, ndio.
na mwizi akiwemo humo humo.
Eh.
Yaani watu hawa watatu si wanne.
Watatu.
Utakuta umepanda umesimika mparachichi vizuri, mwingine anang'oa anahamisha anapeleka.
Kwenye shamba lake.
Sijui kama mwingine anaanika anang'oa anauweka juu.
Anawacha hapo hapo.
Ndio.
Ndio.
Wapi? Eti wakulima si wapo?
Wapo.
Wapo
Eh, ni wapo ndio.
Haya,
wamefanya hivyo.
Na kila kona ipo hiyo.
pili.
Mimi mwenyewe ni mhanga wa mambo
Eh.
Pili utakuta umepanda umekuwa, mwingine anaenda tu anapeleka mifugo.
haya.
Ndio.
Sasa pa kupeleka sisi ulalamikaji, utakuta ni huyu Jasoni, ni mjomba binamu, anaacha. Lakini anaelewa kabisa pale pana mazao na nimetunza kwa gharama.
Ndio.
Haya, umekuwa tena changamoto ya tatu, umekuwa wanaita reject. Sijielewi maana ya reject.
Eh, reject ni daraja la pili, maana yake daraja la pili.
Hapo hapo ndio hapa anatusumbua sana kwenye reject.
Ndio.
Utakuta mazuri ni machache kuliko
Ah, kuliko reject maana yake sasa.
sasa tutapeleka wapi hizo reject?
Sawa.
Mtu kisafeti kikubwa kiko wewe kimenizidi hata mimi urefu. Wanaita wanauza shilingi 10,000.
20.
Mm.
10,000, 15, 20.
Ah, ndio bei alizosema mwenzangu hapa, hazieleweki.
Kwa 20 elfu moja.
Hazieleweki.
Wewe kila mtu anakuja na bei yake.
Mwingine 10,000 na.
Ndio.
Sasa kibanda inaitwa reject inaenda kule, alafu baadaye wanachambua tena kule.
Hiyo 20.
Wanachambua wanaweka kwenye usalama.
Wanachambua wanaunganisha kule, inabaki kidogo,
Fresh.
Wanaunganisha kule.
lakini huko wametoka reject kubwa nyingi.
Ndio.
Sasa kwenye reject utakuta kisafeti kimejaa, wanasema tutakupa 10,000. Mimi ndugu yangu si mwezeshaji, si sielewi unatoka wapi. Mimi nilifyeka mparachichi.
Ndio.
Akaja kufyeka mnunuzi akasema unafyeka sasa, si nilipanda mimi. Nikata. Mpaka sasa hizi kuni zipo shambani.
No.
Ndio.
Hata ningesema nikupeleke nikufyeke. Zipo zimejaa, sijapata muda wa kuzisafirisha.
Ndio.
Ndugu wajumbe.
Baada ya kuona hasara, mtu anakuambia 10,000 kisafeti kiko hivi.
Ah, kweli ni hasara.
Ni mwaka juzi. Mwaka juzi. Ndio hizo changamoto tunapata, masoko hayapo.
Ndio.
Na yaona masemi yanashuka hapo mengi, mengine anadondoka humo, sielewi anapeleka wapi. Si Makambako, si Njombe. Sijapeleleza. Ndio yaona masemi unakaa wapi.
Ah, nafahamu. Wewe eleza.
Ndio ile sasa tunasema masoko
Ndugu wajumbe, naomba tuende kwa utaratibu, manake kwa utaratibu huo hatuwezi kufika. Manake hili ni somo la kwamba anapokea changamoto.
ndio changamoto hizi.
Sikiliza sasa, sikiliza. Nikikupa mkono wewe,
Maana mparachichi utakuta zuri.
Eh.
Mwenzangu akasema huko huko wanaenda kuchambua, wanapiga kwenye uzuri huko, wanauweka kwenye fresh, si wanaita fresh.
Sawa. Eh, kuna pesa nyingi.
Sasa hapa tunaumia, unajua mkulima anaumia sana. Umetunza parachichi kwa muda mrefu sana.
Sawa.
Sijui mtatusaidiaje, naomba mimi nimeishia hapo.
Sawa. Wengine na changamoto?
changamoto kidogo.
Ndio.
Karibu.
Nafikiri kwa nyongeza hapo kwenye reject.
Eh.
Sasa wale wanaonunua reject hizo wanasema ukifikia mwezi fulani, yani maparachichi yanauzwa kwa reject.
Ndio.
Je, kweli yanakuwa ni reject? Kwa mfano mwezi wa tatu, mwezi wa tatu wa pili, kwa hiyo wanasema yani hakuna parachichi ambayo inakuwa original, yote inakuwa ni reject.
Wao kuanzia wa pili.
Je, ni kweli au ni uongo? Taarifa hizo kwa zote kufikia mwezi fulani inakuwa ni reject.
Sawa. Changamoto nyingine mzee wangu?
Mimi nyongeza yangu uwezeshaji, kuna maradhi fulani hivi
Ndio. Ndio. Ndio.
nimewahi kuuliza, wanasema fungus.
Fungus.
Fungus, nimejaribu kuangalia inatoa rangi nyeupe, Unga unga hivi.
Unga unga sio?
Maana nikishaeleza hivyo wewe nafikiri unajumuisha, lakini lingine namba mbili,
Ndio. Ndio.
Tunaambiwa kuna dawa za kupiga kwenye maparachichi ambazo dawa hizo zinaweza zikanenepesha matunda au zikalinda vikonyo.
Ndio. Ndio.
Hayo ni maneno tu tunaambiwa.
Ndio.
Sasa wewe kama ni mtaalamu, unaonaje mngefanya maarifa ya kutuletea hata dawa ambazo zinaweza saa nyingine zinaweza zikanenepesha matunda, zikalinda maradhi hayo ili hata vikonja visianguke na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Mimi yanatosha hayo.
Sawa. Kuna mwingine nje hapa?
Mwingine kwenye changamoto
Kwenye changamoto umemaliza, si ndio? Sio unaandika hapo?
Nimeandika.
Sawa, tunaanza na changamoto ya tuanze juu tushuke chini, tuanze juu twende.
vyovyote vile utakavyoona wewe.
Sawa. Usimeandika, wewe unataja moja moja. Kwa tunaanza.
Sasa mimi naona hesabu mbona iko tofauti au mimi naona ziko saba huko kwa
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Kuna dawa, kuna fangasi, kuna reject.
10 na dawa
Kuna fungus, kuna dawa.
Kuna dawa na fangasi. Kuna reject.
mizani tayari, kudondosha tayari.
Uchumi.
Aha.
Uwezeshaji wa elimu.
Sawa.
Alafu mizani, dondosha matunda tayari.
Eh,
Tunabakiza afya.
tayari.
Sawa?
Sawa.
Sawa. Naanza na changamoto namba 1 mpaka ya mwisho tuanze kujibu, si ndio?
Eh, ndio.
Changamoto ya kwanza ilikuwa ni soko, si ndio? Soko la parachichi ni hapa Tanzania. Hapa Tanzania. Wanunuzi wengi wa parachichi wanatokea wapi? Kenya. Wanunuzi wanatokea wapi? Hawa wanunuzi wengi wanatokea wapi? Kenya. Kenya ndio nchi ya kwanza hapa Afrika ni Tanzania waweze kununua ni tunda. Umeelewa? Na hawa wa Kenya kwao kule msimu wao wa soko unakuwa ni mwezi wa ngapi? Msimu wao wa soko wa Kenya wenyewe inakuwa ni mwezi wa ngapi? Kuanzia watatu mpaka wangapi? Watano mwanzoni. Unaona? Hawa wa Kenya watatu mpaka watano mwanzoni. Muda huo hapa Tanzania sina nini? Tuna nini? Tuna matunda, si ndio? Hapa Tanzania tunakuwa na nini? Tuna matunda, si ndio? Na matunda haya yanakuwa ni kwa kiwango kingi sana. Kwa sababu matunda ukienda mkoa wa Njombe yanakuwa mengi. Kuna baadhi ya maeneo ukienda huku Mbeya, Tukuyu kule unakuta matunda mengi. Sasa kwa nini hapa changamoto ya soko inatokea? Wanunuzi wengi wanatokea wapi? Kenya. Watanzania sisi hatuna ile wanunuzi wa hawa wazao manake, si ndio? Sasa Mkenya anaona gharama kutoka kule kwao kuja huku Tanzania kununua mzigo huku upeleka tena kwao inakuwa ni gharama kubwa. Wanachokifanya anaamua kubaki wapi? Kwao, kwa sababu kule kwao matunda wao wananunua kwa bei ndogo. Umeelewa mzee wangu? Wao matunda wananunua kwa bei ndogo na ni jirani.
Sawa.
Sasa mtu kweli atoke Kenya asafishe gari la mizigo lije Tanzania, lichukue mzigo lipeleke Kenya likafanye packing, yani wakafungashe matunda yale tena wayapeleke tena bandarini wasafirishe. Anaona anaingia nini? Gharama. Kwa hiyo unakuta huu msimu wa mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 5 Tanzania tuna nini? Soko la uhakika. Ndio hapo utakuta bei za 1300, 1300, utakuta bei za 1700, 1000 kamili. Huu msimu ni mara nyingi mwezi wa pili mwishoni kwa Tanzania, mwezi wa pili mwishoni mpaka mwezi wa 5 hapo.
Sawa sawa.
Mara nyingi wanunuzi wanakuwa nini? Hatuna.
Sawa.
Yaani inamaanisha wanunuzi wa uhakika wanakuwa nini? Hatuna. Kwa huu msimu wa Tanzania wa pili mwishoni mpaka mwezi wa 5 mwanzoni, mara nyingi wanunuzi hatuna.
Sawa.
Ni kutokana nini? Kenya wao wamefanya nini? Wamefungua msimu wa nini? Soko.
Sawa.
Na Kenya wao wana kipindi viwili kwa mwaka kuvuna matunda. Wanavuna kiangazi na kipupwe. Huku ndo wanavuna mwezi ngapi? Wa pili, wa tatu mpaka wa tano. Na kiangazi wenyewe wanavuna kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12. Wao wana kiwango kidogo sana cha uzalishaji nini? Wa matunda. Unaelewa mpaka hapo? Sasa changamoto Tanzania inakuwaje? Kwanza Kenya wao kodi ni ndogo.
Kwa wafanyabiashara. Kodi nini? Ndogo. Umeona? Wakenya kama Wakenya wao wana kodi nini? Ndogo. Sisi wakati wao Tanzania tuna kodi kubwa. Bei ya matunda. Bei ya matunda kwa Kenya msimu wao kule kwao na bei ipo chini. Tanzania kuna bei kubwa. Kwa hiyo ndio maana mnunuzi huyu anakimbilia wapi? Kenya. Hawezi kurudi wapi? Tanzania. Kwa soko hili sasa ili tuweze kulimiliki soko la Tanzania, wakulima wote. Wakulima wote. Ili tuungane. Tuwe na sauti hii. Tuwe na sauti hii. Mnunuzi anapokuja shambani au muda wa kuuza matunda, usiuze nini? Kiholela holela. Kwamba Juma, labda huyu ni Juma, si ndio? Kidogo nionyeshe. Labda Juma yeye, Juma yeye ana shamba lake, si ndio? Hapa, si ndio? Ana shamba lake liko hapa. Mteja anakuja anamuuzia jinsi anavyotaka.
Sawa.
Anakuja na Abdalla naye anauza jinsi anavyotaka. Je, huu msimamo hapo wa wakulima utakuwa msimamo sahihi? Usipokuwa na msimamo hapo maana yake yaani nyinyi msipokuwa na msimamo automatically hata mnunuzi anakuwa nini? Ana uhuru. Kwanza ana uhuru wa kushusha na kupandisha nini? Bei. Uhuru wa pili anakuwa na uwezo wa kumfanya chochote mkulima anachotaka. Mfano mzuri hapa Tukuyu na maeneo ya Mtokela kule Ndanga kuna wakulima wa viazi.
Sawa.
Kuna msimu walifunga bwana, yeye sisi kwa bei kadhaa tufanye nini? Hatuuzi, si ndio? Lakini kijiji pale pale wakauza yale mazao tayari, maana msimamo wenyewe wakulima nini? Hamna. Automatically mnunuzi anakuja na bei yote anayotaka. Hapo tumeelewana eh?
Ndio.
Kwa kwenye changamoto ya soko, cha kwanza wakulima wote ndio nini? Na umoja.
Sawa.
Tuungane kwamba jamani, sisi kama mpepo parachichi tunafanya nini? Tunaungana. Tunaungana kivipi? Tunaunda sheria. Huwezi kuruhusiwa kuuza matunda ovyo ovyo. Na matunda tunauza kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani. Umeona? Nje ya hapo tunaweza kuuza kwa sababu gani? Kwanza tutauza matunda yatakuwa hayajakomaa vizuri. Tutakuwa cha pili tutauza matunda ambayo sio mazuri kwa soko. Kwa hivyo tunajiweka soko sisi wenyewe. Wakenya hao kwa nini wameunda kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 waweze kuuza matunda? Ameunda hivyo kwa sababu ya kuweza kutatua changamoto kwa kupeleka matunda sokoni ambayo hayapendi hayajakomaa. Huko nje za nchi matunda hawanunui kama hayajakomaa. Wanatupa. Ndio maana ukizingatia ilikuwa ni mwaka 2020 hapo mpaka 22. Mara nyingi soko la parachichi liliumba sana kutokana ni matunda mengi yanaenda sokoni ya kwanza na changamoto ya madawa, cha pili matunda yale ni hayajakomaa. Yanatoka wapi? Yanatoka Tanzania. Umeona? Kwa Tanzania sasa wanunuzi wengi pale wakaanza kukimbia. Ndio kile kipindi ambacho sasa watu wengi wakata miti. Sio Mbeya tu, hata Njombe. Watu wengi wakata miti kwa sababu gani? Wanunuzi wengi wamenunua matunda yana dawa nyingi, yana kiwango kikubwa cha dawa ambazo tunatumia hizi mashambani. Cha pili matunda hayajafanya nini? Hayajakomaa. Wenzetu kule ukipeleka matunda nje wanaangalia ukomavu nini? Wa matunda namba moja, ukomavu nini? Wa matunda inaitwa dry matter. Umeona? Je, tunda limekomaa? Tunda limefanyaje? Wanaangalia. Kitu cha pili zote tunaangalia madawa hiyo tuna nini? Wewe tumie. Je, madawa labda chupa ya dawa wewe, hii ndio chupa ya dawa, si ndio? Wewe dawa unaweka dawa kali kwenye mti. Kama dawa itakuwa kali kwenye mti, automatically huu mti matunda yake haya matunda haya yatakuwa nini? Yana dawa kali. Wewe leo hii sio dawa. Leo umepiga dawa hata siku 5, yaani siku 17 hazijapita. Ndio matunda umeuza. Automatically hii dawa haijapunguza nini? Nguvu. Umeuza matunda nini?
Yenye dawa.
Yenye dawa, si ndio? Sasa kama je matunda umeuza yana dawa? Maana yake sokoni sasa akienda tayari anasomeka matunda nini? Ni mabovu.
Bo.
Au unadanganya wazee wangu?
Ndio.
Matunda yanasomeka nini? Ni mabovu, hayana viwango.
Bo. Hayana kiwango.
Kwa sababu gani? Yana dawa. Si ndio?
Ndio.
Kwa changamoto nyingine ilikuwa nini? Ni wingi nini wa dawa. Na changamoto ya pili ya soko itaharibika nini? Ukomavu wa nini? Wa matunda. Ukomavu wa nini? Wa matunda.
Matunda.
Eh? Kwenye ukomavu wa matunda hapa tunakuja. Je, tunda umechuma? Je, limekomaa? Na tunda lilikomaa inachukua nini? Miezi 6.
Tunda hili ikomae, yaani kuanzia kwenye maua kuja inakuwa ile changa mpaka inakomaa inakuwa na ubora ambao unatakiwa. Miezi mingapi?
Sita.
6. Sasa wewe tunda lina miezi kama mitano mpaka 4 hivyo inakuwa na umbo la size 22. Unaona? Kuna size 10, yaani tunda inaanza size 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 40. Hiyo inakuwa ni S, size S, inaitwa size S. Unaona? Sasa wewe tunda umetuma haijakomaa. Automatically huyu mtu akienda kupeleka sokoni, dry matter kwanza inakuwa chini. Dry matter inatakiwa ianzie 20 mpaka na kuendelea, si ndio? Sasa wewe dry matter umetuma tunda dry matter na 16. Yeah, tunda hili limekomaa? Haijakomaa, si ndio? Lakini kimuonekano inaonekana ni kubwa. Maana wahenga wakasema kubwa kwa si nini? Kamasi. Kwa sababu unaweza ukachuma tunda lingine inakuwa na kubwa kweli, yaani tunda unaweza kushangaa ni kubwa kama ufutio. Rangi inakuwa kama ufutio. Ndio hivyo nini? Haijakomaa. Yaani ni kubwa. Rangi inabidi ififie hapa. Yaani ukiona rangi inang'aa hivi kwenye tunda, haifanyi nini? Haijakomaa. Hii rangi fanya nini? Fifie. Yaani hiyo kijani ufifie, rangi sio hii. Inabidi ififie. Ndio maana rangi ififie tu hapa, dry matter inaweza kufikia hapa 20. Na hii dry matter inapanda na kushuka kulingana ni na msimu. Msimu wa kifuku dry matter inakuwa imeshuka. Ndio hapo utakuta dry matter imeshuka kwa sababu gani? Mvua zinaisha sana. Kwa hata mti inafyonza maji nini? Mengi. Dry matter tunda linakuwa limekomaa, lakini dry matter inakuwa nini? Ni ndogo. Si ndio? Lakini msimu wa kiangazi dry matter inafika mpaka 30, ndogo sana 26. Kwa maana tunda limekomaa, hata kama ni dogo linakuwa limekomaa, lakini dry matter nini? Ndio maana msimu mwingi kiangazi bei inakuwa nini? Juu. Unaelewa hapo? Inakuwa juu kwa nini? Dry matter fanya nini? Inaongezeka. Sio juu kwa sababu dry matter imeongezeka, hapana. Cha pili ni uwezo wa yaani soko kule, demand inakuwa imeongezeka. Yaani uhitaji wa wateja kwa nini umeongezeka, uzalishaji kwa nini umepungua. Kosa kama uzalishaji sio? Uzalishaji ule uhitaji. Hii ikiwa hivi, bei inafanya nini? Inapanda. Bei inafanya nini? Inapanda. Yaani uzalishaji ni mdogo, uhitaji nini? Bei inafanya nini? Inapanda. Hii ikiwa hivi, bei itafanyaje? Bei itafanyaje? Itashuka. Kwa nini? Wahitaji hamna. Wazalishaji fanya nini? Wengi. Si ndio? Na kwa nini hamna wahitaji? Tunarudi kule kule, ukomavu na nini? Na matumizi ya madawa. Aidha na magonjwa, kuna madawa, kuna magonjwa. Hapa kuna magonjwa. Umeona? Kwa kuna madawa, kuna ukomavu na nini? Na magonjwa. Sasa sisi wakulima, hii tuna changamoto ya soko. Sisi kama wakulima, mchango wa kutatua soko parachichi. Cha kwanza, tuhakikishe tumeungana kuuza matunda kwa nini? Pamoja. Cha pili, kutibu matunda au kupiga dawa ya matunda. Ukipiga hatukatazi, unaruhusiwa nini? Kupiga ili kulinda nini? Matunda yasiharibiwe nini? Na wadudu. Lakini pia kupiga dawa usiuze, yani usiuze kwa tamaa. Si ndio? Wewe unapiga dawa leo unauza kesho matunda, unafanya nini? Unaibia mwenye nini? Soko. Unaweza kusema sio anachanganya. Lakini yule je akienda kupata hasara. Kwa mfano Tanzania, kampuni ya Tanzanite ilipata hasara makontena mangapi? 60. Kontena moja na thamani ya shilingi milioni 130. 130 M milioni kontena moja. Sasa kama kontena moja hivi hapa na thamani ya milioni 130, wewe leo hii kisa tu na sasa matunda ni machache tu, labda matunda labda kama kilo 700. Utakutana nini? Na changamoto ya madawa, haikuwa nini? Kali. Au changamoto nini? Ya magonjwa. Au changamoto nini? Kutokukomaa. Tayari mtu anakula nini? Akila hasara huyu, wewe utapata mteja?
Hauna.
Utamuuzia nani ya matunda?
Hakuna.
Kwa sisi kama wakulima, ili kulinda soko letu, cha kwanza tuungane. Cha pili, tuuze matunda nini? Yaliyokomaa. Cha tatu, tuwe na madawa sahihi. Cha nne, magonjwa tutibu matunda yetu kwa usawa kabisa. Hapo tumeelewana?
Hapo nadhani wenzangu naelewana.
Sasa tuongezee hapo hapo.
Na
Kuungana sasa tunaweza tukaungana.
ndio.
Sasa kuna watu wabaya duniani, sio duniani, si Tanzania, si Mbeya, si wewe nimeacha yakomaa, unaenda kesho ni yako.
Ndio. Ndio. Sasa mzee wangu, kwenye swala la wizi, wizi haukwepeki. Kila sehemu kuna nini? Kuna wizi. Ila sasa serikali ya kijiji kama nyewe wote mmeungana mpaka na serikali ya kijiji, serikali ya kijiji inaweza ikatoa ulinzi ni shirikishi. Mimi leo nikiwa na mlinzi nipo shambani, si ndio? Na naangalia shamba la mwenzangu, je, kuna mtu anaingia kule simfahamu? Naweza kupatia taarifa nani huyu. Hata kesho yule pale naye akiona shambani kwako kuna mtu ambaye amfahamu, atafanya nini? Atatoa nini? Taarifa. Na nini? Ulinzi shirikishi. Wanunuzi wanakuja kununua matunda wapi? Kwenye kata huko, si ndio? Mnunuzi anapokuja kwenye kata lazima aripoti kwa nani? Kwa afisa mtendaji nini? Wa kata. Wewe mnunuzi amekuja kwako from nowhere, bwana, umetoka mtendaji afisa kata? Ah, mimi simjui. Unaona? Amekuja amechukua matunda mbele hapo. Kumbe matunda aliyonunua amefanya nini? Yameibwa. Changamoto imetokea Tukuyu kwa kampuni ya Africa. Matunda yameibiwa huko, ametuma. Sasa vijana wale mashambani hao wanasema ma foreman na vijana wa shambani wale. Atuma matunda, bosi yupo Dar es Salaam, atuma matunda, kaita kampuni, yeye mbele hapo.
Oh.
Unaona? Sasa changamoto na sasa ulinzi ni shirikishi. Ulinzi shirikishi na nani? Serikali ya kijiji inakaa kamati na sisi ni wakulima. Tunaunda yaani uongozi ambao unaweza kufanya nini kusimamia zao hili. Umeona? Mtu mnunuzi yoyote yule ananunulia matunda kwenye ofisi ya nini ya kijiji. Kama wakulima wote bwana, makreti haya. Si ndio? Kwa kila mkulima unakuwa unafahamu wakulima wote au unakuwa wafahamu? Lazima wafahamu, si ndio? Kuna sensa hiyo. Sasa kama unafahamu wakulima wote ni rahisi kufanya huyu sehemu nini ana matunda.
Ana matunda bwana.
Hana matendo.
Huyu bwana huyu ana nini matunda.
Tuoneshe shamba lako.
Shamba lake liko wapi? Si ndio? Kwa staili hiyo nani anaiba matunda? Ndio zangu. Sasa anaiba nani matunda?
Sawa.
Lakini hilo kwenye vipimo, mimi mkulima, mimi sisi ndio leo najua elimu.
Ehe.
Walikuwa wanakuja kuchuma wanasema tunataka sisi maneno yaliyokomaa na saizi gani? Sasa hatujui kipimo, kumbe ana saizi. Yana saizi, kumbe sisi hatujui.
Parachichi zina size.
Mimi kwa macho naweza nikaona imekomaa, kumbe bado.
Kuna 12, kuna 14, kuna 16, kuna 18, kuna 20, 22, 24, kuna 26, 28, 30, umeona? 32. Hii inayoendelea huku chini inaitwa S size S. Umeona? Hizo ndio size gani za parachichi? Kuna 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, size S. Je, nitatambaje tunda hili na
Ehe.
Saizi hiyo.
limekomaa na size hiyo? Huwa kuna mizani tunapima parachichi hili. Lakini sasa hasa hasa kuanzia hapa ndio pana changamoto hapa.
Kushuka chini.
Bali pana changamoto. Kwa sababu matunda haya yanakuwa nini? Yana madogo madogo. Labda let's say kujua size 20 kuna kikombe kimoja hivi. Kuna kikombe. Kuna kikombe ambacho parachichi hili inabidi likae hapa juu.
Isitumbukie.
Lisifanye lisitumbukie. Parachichi ambayo inatumbukia kwenye kikombe ni size ngapi?
20,
Likidumbukia kidogo ni size ngapi?
22,
Umeelewana? Likidumbukia kidogo size ngapi?
22,
Likikaa juu pale limeachakia pale size ngapi?
20.
Kwa automatically size hata huyu huyo utaanza kufanya kujua size. Hizo huku juu ni kwa macho tutatambua. Hili kubwa, hili ya kati, hili ya kati. Ila kujua kwamba hili size ngapi? Maana na gramu haya 370 mpaka 300, yaani uzito chini hii hapa mpaka 340. Umeona? Hii ni gramu. Ili hapa na gramu 340 hiyo. Nashuka tena yenyewe maana mpaka 300. Umeona? Hii tena na gramu labda 300 kamili. Mpaka 200 labda 70 au 60. 280 hivi. Umeona? Hiyo unashika kushuka. Hii labda unakuta na gramu 280 labda mpaka 250. Umeona mzee wangu?
Inashuka chini.
Wewe
Hapo tumeweza kuelewana.
Kwa maana hiyo unavyoiona hiyo hapo kwa hesabu hizo 70 yakiwa 40.
Ndio.
Yaani kwa maana hiyo saizi 12 yakiwa matatu yamejaa kilo. Yakija hayo hiyo hapo yanazidi kupungua, yakiwa manne ndio yanajaa kilo.
Leo kwangu imefanyiwa.
Yakija kwenye mfano hiyo kwenye 18 hiyo hapo. Ukiangalia 250 na manne ndio yanajaa kilo. Baada ya hapo yanaweza kama matano, sita. Ukiona matano sita ndio yanajaa kilo, ujue ni saizi unavyoona kwa mpimo hivyo hapo.
Ja, Yaani kila parachichi ina uzito wake. Umeona? Kila parachichi nini? Na uzito wake.
Lakini
Changamoto ya pili.
ng'ombe.
Changamoto ya pili unasemaje hapo?
Na wewe huko daktari.
Hebu andika
Kwenye soko.
Haya, changamoto.
Hii tumeshamaliza.
Hii sio maliza.
Tumemaliza hiyo.
Kila mmoja ameelewa, si ndio?
Tumeelewa.
Changamoto ya pili ni mbegu bora za parachichi.
Mbegu
Bora za parachichi.
bora nini? Ya parachichi. Ninyi kama wazee na wafuatiliaji wa kilimo, sifa namba moja ya mkulima kutambua mbegu bora. Mbegu bora inatambuaje? Tunaanzia wapi? Kwenye kitabu. Hiki nini? Ni kitabu, si ndio? Kitabu cha nini? Cha parachichi, si ndio? Kitabu cha parachichi, si ndio? Hii ni viriba, Kitabu cha parachichi. Si ndio? Ndio. Nichore vizuri. Hiki ndio kitabu cha nini? Cha parachichi. Hiki ndio kitabu cha nini? Cha parachichi. Hiki ni kitabu, si ndio? Je, mkulima utajuaje hii miche ni vizuri? Kama kwenye kitabu nimekuta miche inameremeta, si ndio? Haina dalili yoyote ya ugonjwa, si ndio? Lakini ikipeleka tu shambani, unafanya nini? Unakauka. Si ndio? Je, tajuaje mbegu bora? Mbegu bora namba moja, kuonekana kwenye nini? Kwenye majani. Namba mbili, kuonekana kwenye nini? Kwenye hili shina hapa. Namba moja nini? Kwenye majani. Namba mbili nini? Shina. Ndio kutambua nini? Mbegu bora. Kwenye majani. Majani pia yanaifundo, yaani jani, si ndio? Hii ndio jani, si ndio? Hii ndio jani, si ndio? Hii ndio nini? Hii ndio jani. Yaani jani la parachichi, si ndio? Na hii ndio, si ndio? Hii ndio nini? Jani. Jani hili huwa na dalili mbili mpaka tatu. Dalili namba moja huwa inakuwa na vifundo vifundo hivi. Naona hii vifundo vifundo hivi. Dalili namba mbili nakuta jani hili la njano. Umeona? Dalili namba tatu ukigeuza jani kwa huku nyuma unaona kama wadudu wadudu hivi. Au kama panzi wanakuwa weupe weupe. Dalili namba ngapi? Namba tatu. Je, huu mti unakuwa na dalili gani? Ukikuta njano maana yake huu mmea kuna dalili namba moja, kuna fungus. Dalili namba mbili, mbolea nini? Hamna.
Mbolea hamna.
Si ndio? Dalili namba tatu kama ugonjwa ni wa mizizi. Umeona? Ugonjwa ni mizizi. Ukikuta vifundo vifundo hivi kwenye mti, huu mti una changamoto ni virutubisho. No. Nakuja wewe ni nini shina, si ndio? Hii kwa ni majani, si ndio? Nini? Hii ni shina, si ndio? Hii ndio shina yetu nini? Parachichi hiyo shina. Je, utatambuaje kama hili shina inaonyesha dalili za ugonjwa? Ukiona hili shina lina mabaka mabaka, yaani ile ngozi haijawa laini na mabaka mabaka. Labda unakuta mabaka mabaka humu, hadi kama mtu umezeeka. Namba moja, fungus. Namba mbili, virutubisho nini? Hamna. Unaona? Namba tatu, ugonjwa nini? Wa mizizi.
Halo.
Umeelewa mpaka hapo? Kwa kutambua nini?
Halo.
Kwa kuangalia nini ili kutambua ugonjwa kwenye matunda?
Halo.
Fungus, unaangalia nini? Majani na shina. Kupitia jani na shina unapata dalili nini za magonjwa yote haya. Kuanzia wapi? Kwenye kitabu. Si ndio? Okay. Kwa sasa kuanzia kwenye kitabu utajua mbegu bora ni ipi. Kwa sababu utaangalia kwanza, je, majani haya ni soft? Na mti, je, huu mti huu unachipua? Usinunue majani yamefunga hapa juu. Yaani usinunue mti hapa juu umefunga.
Hapa juu kisha na yenyewe unafanya unachomoa chomoa hivi.
Eh.
Huu mti unafanya nini? Kuchukua vizuri bila shaka.
Sawa
Ila kuna mti hapa juu umefunga hivi. Huu mti utakusumbua sana shambani.
sawa sawa.
Na ukinunua mti una gamba gumu kwenye shina, utakusumbua wapi? Shambani. Na mti huo ukinunua kuna majani, dalili za majani hizi nimekwambia, mti utakusumbua wapi? Shambani. Kwa mkulima sasa, kuanzia leo umejua mbegu bora ni, si ndio? Au kuna mtu ambaye hajaelewa?
Ndio.
Umeelewa? Tena changamoto namba 2 nasemaje?
Hiyo ndio ilikuwa namba 2.
Namba 3.
Namba 3 ni uwezeshaji kielimu.
Uwezeshaji nini?
Kielimu.
Uwezeshaji wa elimu kwa wenyewe wakulima kuna namna mbalimbali, si ndio? Kwamba ili mkulima upate elimu ya kuwezeshwa kuhusiana na kilimo cha nini cha parachichi. Namba 1, je, nyinyi kama kikundi mna afisa gani hata nao watembelea? Umeona? Labda je, mmemtafuta mtaalamu ambaye afanye anaweza kuwatembelea? Si ndio? Kwa sasa kama kilimo, yani kama kikundi kinatakiwa sasa kuwa na labda utaratibu, kila baada ya muda fulani tumuite mtaalamu afanye nini? Tuelekeze kulingana na bajeti ambayo nayo.
Ndio.
Labda bwana mtaalamu wewe, kila baada ya miezi 3 njoo tembelea mashamba yote, utuambie kuna changamoto gani shambani kwetu.
Ya.
Hiyo itapelekea urahisi wa nyinyi kupata nini huduma ya kilimo, kwa sababu serikali pia imesambaza wataalamu wa kila kijiji, kila kata, si ndio? Yule mtaalamu kazi yake kubwa ni kutembelea nini mashambani.
Mashamba.
Sasa nyinyi mtaalamu yule mnamwambia tu, afisa, vipi? Mmemwacha. Hamjamuita shambani, kosa la nani hapo?
La kwetu.
Kwa hiyo afisa yule anaweza kaona kwamba bwana wakulima fulani wana changamoto. Hamna, si ndio? Kosa automatically nyinyi kama wakulima mna wajibu wa kumwita afisa ambaye afanya majira nini na serikali. Hiyo namba 1. Namba 2, nyinyi kama kikundi mnaunda utaratibu maalum wa kuweza kutembea nini? Yaani kumuita afisa mbobezi wa hilo zao husika. Labda yeye ni parachichi, kuna maepo, kuna mapeazi, kuna peaches, sijui kuna mazao yote ya maembe, machungwa. Mnakuwa na utaratibu maalum, bwana mtaalamu labda wa zao fulani alifanya tusaidie. Kwa sababu sio kila mtaalamu anaweza kutibu matatizo yote. Naweza kama mtaalamu mimi, si ndio, wa kilimo na nimeajiriwa na serikali, lakini kuhusu parachichi sina uzoefu nazo. Kwa hiyo nikija mimi naangalia angalia, nitakupiga tu siasa kidogo, washangaa kufanya matukio naona mbona maendeleo hamna. Kwa sababu gani? Sina uzoefu nao. Utaalamu ninao, lakini sina uzoefu. Kwa kuna utaalamu na uzoefu. Utaalamu ni ile elimu nilionayo.
Eh.
Uzoefu hiyo shughuli mimi ifanya. Umeelewa mpaka hapo? Kwa sasa ili upate uwezeshaji wa elimu, nyinyi kama kikundi mna utaratibu maalum wa kuweza kupata nini mtaalamu wa zao husika ili afanye kupatia elimu.
Sawa.
Au si nimeelewa?
Ndio.
Changamoto zimeisha.
Imeisha hiyo.
Serikali huwa inaangalia, ndio maana kila kata, kila kijiji kuna wataalamu. Au nadanganya bwana mheshimiwa?
Sahihi.
Changamoto namba 4.
Changamoto namba 4 ni mikopo kwa ajili ya uendeshwaji.
Mikopo, si ndio? Hii mikopo kwa wakulima. Zunguka zunguka kote. Benki inachoangalia. Benki inachoangalia, je, huyu mkulima ni mteja wetu?
Kwamba yaani tuna account board.
Ehe. Je, huyu mkulima ni mteja wetu? Je, huyu mkulima kwa mwaka anaingiza shilingi ngapi kwenye nini? Akaunti yake. Akaunti kwa mwaka inaingiza shilingi ngapi? Ndio mpaka hapo.
Eh.
Je, hiki kikundi kina akaunti huku? Labda nilikuwa nataka mkulima kama mkulima, si ndio? Ina uteja.
Eh.
Cha kwanza uteja, cha pili ni akaunti, cha tatu je, kutoa na kuweka kwa hela kukoje? Wewe akaunti unaweka 700,000 leo, haikai hata mwezi umetoa yote. Mfano mzuri Labda mwenyekiti, kwenye kundi sasa mna hisa zile, si ndio?
Naam.
Leo bwana fulani kaja kuweka hela, si ndio?
Eh.
Hana hata mwezi hamjajuana vizuri tabia yake nini, anataka kopa milioni 1, no?
Mpango.
Ndio benki inafanya nini? Anachokifanya. Sasa ili muweze kupata mikopo kwenye benki yoyote au taasisi yoyote ya umma, cha kwanza kikundi mmekisajili. Kikundi mfanye nini?
Usajiliwe.
Mmesajili. Cha pili, mna akaunti kwenye hiyo benki husika. Sio kila benki inatoa mikopo rafiki kwa nini? Kwa mkulima. Je, benki hiyo inawasaidia? Yaani je, mna akaunti kwenye hiyo benki ambayo nyinyi mnataka kupata nini? Mikopo. Na je, uzalishaji wa shambani kwako unaendana na thamani ya huo mkopo unaotaka? Hapo tumeelewana, si ndio?
Ndio.
Namba tatu, uteja. Wewe ndio hata siku moja huna akaunti, hamjuani, unataka ukopeshwe. Wewe utakopeshwa wapi? Yaani mimi leo naweza naomba nikope mzee na shida na shilingi 30,000 nikope.
Halo, fahamu.
Unifahamu, wewe fanya nini? Nikopeshe.
Sawa.
Au unadanganya?
Sawa kabisa.
Kwa ili upate mikopo lazima kikundi kifanye nini? Sajiliwe.
Sajiliwe.
Kiwe kisheria kama ni sajiliwa, kiwe kina akaunti ya benki husika na hela ambazo nyinyi labda wana kikundi wanaweka kwenye hiyo akaunti husika.
Sita.
Kwa benki yenyewe mkienda kuomba mkopo itaangalia hii akaunti inatumia shilingi ngapi?
Ah, siwapanye siwapanye
Na je, kikundi hiki kina miradi ipi ya kuwezesha hiyo issue ya mikopo, si ndio?
siwapanye tu.
Labda je, kikundi kinamiliki mashamba eka 2 za nini ya parachichi. Mimi nataka labda milioni 10. Pesa ikawapa kwa sababu mzama na nini upo, si ndio?
Eh.
Na hela zifani zinaingia kila siku nini kwenye hii benki.
Eh, bora bora.
Hapa tumeelewana, si ndio?
Ndio.
Changamoto hiyo imeisha yote.
Ah, hii imeisha. Tumeshaelewa hapo. Hapo tumeelewa. Mwika hamjaelewa hapo. Tunatakiwa muwe fungua account benki.
Changamoto nyingine safi sana.
Kupukutisha maua.
Namba 4, si ndio?
Namba 5.
Namba 5. Udondoshaji wa maua. Maua kudondoka, si ndio?
Eh.
Maua kudondoka siku zote kwenye mti kuna sababishi 5 mpaka 6, lakini pia tegemea na hali ya hewa hiyo hewa.
Oh,
Hapa namba 1 tukasema maua kudondoka, cha kwanza ugonjwa.
kuna wale watu hapo. Ah.
Mwezeshaji, hebu kaa kalia huko.
Nikae huko. Namba 1 nini? Ugonjwa. Namba 2 nini? Kurutubisha rutuba, yani tuseme ni mbolea.
Sasa.
Namba 3 nini ni? Maji. Namba 4 nini? Umri nini? Wa tunda. Kuna ugonjwa, mbolea, maji nini? Na umri. Lakini namba 5, hali ya hewa. Namba 6, afya ya mti. Hapo sawa wakulima?
Ndio.
Sawa kabisa.
Naanza na kipengele kimoja bana?
Ndio.
Si ndio?
Ah.
Namba 1 sema ugonjwa. Kuna ugonjwa mbalimbali.
Ndio.
Si ndio? Hapa kuna ugonjwa wa fruit fly disease. Sasa hapa ofisa kwenye ugonjwa wataalamu wa kutafsiri Kiswahili, lakini ndaeleza jinsi inavyotakiwa.
Eh.
Kwenye ugonjwa hapa kuna magonjwa mbalimbali.
Mm.
Kuna ugonjwa wa fungus ambao unaathiri mizizi, unaitwa root rot disease. Root rot ni ugonjwa wa mizizi. Mizizi unapelekea kuangusha nini? Kivipi? Mizizi imeoza au mizizi imekufa.
Mm.
Je, huu mti utakuwa na afya ya kuweza kustahimili kubeba matunda?
Mm.
Si hana.
Mm.
Kwa automatically kupitia ugonjwa inapelekea matunda fanya nini? Kudondoka. Si ndio? Changamoto ifanya nini? Imeisha, si ndio? Mbolea. Wewe kweli unaweza, yaani kama nasema mwanamke yes anaweza kubeba mimba, si ndio? Mwanamke anaweza akabeba mimba kama hali vizuri au afya yake ni mgogoro, yaani apate virutubisho vile ambavyo vinamfanya mtoto aweze kuhimili tumboni, si hawezi.
Hapana. Hapana. Mm.
Hivyo hivyo hata kwenye nini, kwenye mmea, wewe weki mbolea ambayo inatakiwa kwenye nini, kwenye mti. Ese mbolea ya potassium, eh? Kuna mbolea ya viambata vya boron, eh?
Mm.
Kuna mbolea ya viambata vya zinki, eh?
Eh. Oh.
Kuna calcium, kuna magnesium na vinginevyo vingi. Virutubisho vyote hivi vinapelekea mmea kuweza kustahimili nini? Matunda yasifanye nini? Yasianguke. Kwa sasa kama umeweka mbolea sahihi shambani kwako na mti una afya, utadondosha matunda? Au utadondosha matunda mzee wangu? Hauwezi kudondosha, si ndio? Kwa sababu gani? Una mbolea sahihi na virutubisho sahihi. Au hapo nimedanganya? Si ndio? Hii fine imeisha. Changamoto nyingine maji. Hususan msimu wa nini? Wa kiangazi. Parachichi haitaki maji mengi wala maji machache. Nataka maji ya wastani. Ndio maana unakuta mti wa bondeni mara nyingi, ule wa bondeni kabisa na bila chanzo cha maji unakauka. Kwa nini? Unauza mizizi. Parachichi haitaki maji mengi, haitaki maji machache. Nataka maji ya nini? Ya wastani. Sasa kivipi? Ndio hapo sasa inabidi uangalie hali ya hewa nini ya hilo eneo. Je, udongo huu ikifika msimu wa kifuku maji yanakuwa ni mengi hapa? Yanatuama, inaita swamp. Wazungu wanasema swamp, seasonal swamp. Kuna unity swamp. Yaani je, mnasema mabonde au vinyungu nyinyi huko?
Huku sisi hatuna minyungi wala nani.
Sisi hatuna viungo.
Tunalima nchi kavu tu.
Sisi ni kama nchi kavu.
Sasa kuna watu wengine wanapanda mpaka vinyunguni, mle maeneo ya bondeni.
Bonde.
Sasa kama maeneo ya bondeni maji hiyo itafuta maji ni mengi, automatically mizizi fanya nini?
Mengi. No.
Itaoza. Si ndio?
Na haliwezi kuzaa vizuri.
Na haiwezi fanya nini? Kuzaa vizuri. Tayari changamoto hiyo matunda fanya itafanya nini? Itaanguka automatically. Na maji yakiwa maisha matunda fanya nini? Itaanguka. Kwa sababu tunda ili iweze kustahimili kwenye kile kikonyo, lazima mti uwe na maji nini? Ya kutosha. Ndio mti unafanya unahimili yale matunda. Kwa sababu tunda lile 75% ina nini? Maji. Sasa kama 75% yote ni maji, je, tunda hili litaweza kuhimili hapo juu kama maji hamna ya kutosha? Sasa msimu nini? Wa kiangazi. Lakini msimu wa kifuku maji yanakuwa ni yame overdose. Kwa automatically maji hayana nutrition, si ndio? Maji hayana virutubisho. Kwa maana kama maji yanakuwa yamezidi, mizizi yafanya inaoza. Mizizi ikioza, mtu afanye hawezi kuendelea. Kwa mizizi ikioza, inaanza dondosha kwanza matunda ambayo yanatumia sana nini? Maji au virutubisho. Yanadondosha kwanza nini? Matunda. Hii ifanyaje? Hii iweze hata kujihimili ili ifike kiangazi, ifanye kupumua. Umeelewana? Nenda haraka haraka sasa hizi. Naona watu wameshaanza kuchoka. Hapa nasema hali ya nini? Hali ya hewa, si ndio? Hali ya hewa kuna matabia mabadiliko mbalimbali ya hali ya hewa. Kivipi? Kama mfano mwaka huu matunda mengi yalitoa maua mengi sana mwezi wa 10. Lakini mwezi wa 10 matunda yakaanguka. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na hewa ya ukawa imepelekea matunda nini? Kuanguka. Afya ya mti. Afya ya mti siku zote tunatambua mti kama huna virutubisho vya kutosha, haujastahimili vizuri, automatically mti huu utadondosha nini? Maua. Unasema nyewe wengine pungueni bwana. Wabaki wachache ambao wanafanya nini? Kuwabeba. Hawadanganya. Hiyo si imeisha?
Hali ya hewa bado.
Hali ya hewa.
Tayari.
Tayari bado?
Yeah.
Hali ya hewa nimesema brother.
Hali ya hewa ndio.
Au hujasikia vizuri?
Eh.
Changamoto nyingine namba 6.
Changamoto namba 6, mizani ya kupima matunda.
Mizani, si ndio? Changamoto ya mizani haipo hapa Mbeya peke yake au hapa Uyole peke yake. Ipo nchi nzima. Huu mzani kuna ni digital balance. Ni digital nini? Balance. Huu mzani kuna namna wanaweza kuchezea. Cha kwanza wanatumia applications za simu. Cha pili wanafanya calibration. Wazungu wanasema calibration. Yaani yule mzani ni swala ya kidigitali. Kwa hiyo kuna formula wanajiingiza mle wanaochezea nini? Mzani. Mzani unaweza kuiba mpaka kilo 10. Unaweza kujaza picha ukasema bwana kile chako matunda hayana uzito.
Ndio lugha wanaotumia.
Umeona? Sasa tutatua changamoto ya mizani kivipi? Ninyi kama kikundi ambacho mnafanya nini? Uuzaji wa parachichi au ukulima nini? Matunda ya parachichi, si ndio? Nyinyi kama kikundi mnaweza kununua mzani wenu, mkapeleka kwa wakala vipimo wa serikali, wakauthibitisha, ukagonga nini? Muhuri.
Nzuri.
Mkana bwana, mmoja kununua matunda kwetu. Pima mzani wetu sisi huyu. Mzani wako hataki. Je, hapo mtakuwa mmetatua changamoto?
Tumetatua.
Au wazungu wanasemaje hapo?
Tumetatua.
Mbona umetatua hapo?
Ndio ile ndio ile nao kusema bwana.
Bwiga.
Wakulima wote
Mzani, jamani tununue mzani.
wakulima wote jamani tuungane.
Basi tununue mzani wetu.
Tuwe na sauti moja. Ndio tunasema changamoto kama ile
Hiyo hoja mzee.
Bado hamjatatua hapo?
maisha.
Hiyo hoja mzee nimeongea na timu juzi.
Basi haya, hii imetatulika.
Umeona? Si umeona jamani? Mkinunua mzani wenu mmepeleka kwa wakala vipimo wa serikali, ameuthibitisha mzani huu uko sahihi, hauibi kilo au punguzi kilo.
Unafanya nini? Unatatua changamoto nini? Ya mzani. Kuna njia ya pili, unafahamu kilo zako unazifahamu? Bwana, mzani unatumia huu hapa. Unapanda kwenye mzani. Washa bwana. Unapanda kwenye mzani.
Wanakataa.
Wanakataa.
Ukiona anakataa na unakataa, kwani sisi matunda.
Ina maana hiyo mwizi.
Yaani iko hivi.
Ina maana hiyo mwizi.
Iko hivi mtaalamu. Yaani mimi huko tena nimezunguka zunguka, yaani nimebabaje kidogo. Kwa sababu wao ukiwa na kilo yao unawaambia bwana mimi na kilo yangu. Wanasema sawa. Wakishachuma, yani kabla hapo hawajachuma matunda. Wakishachuma matunda, kwanza wanajeuri moja. Wanachuma matunda saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, si ndio? Umeshamaliza kazi saa 7. Wao hawataki wapime matunda yale kufika saa 8, saa 9, saa 10. Wanataka mpaka akili choke. Saa 12, saa 11 hao hapo wamefika.
Usiku.
Sawa.
Umeona?
Sikia sasa.
Au usiku.
Hapo nikupatishe labda hapo.
Au usiku. Ndio.
Ni changamoto yako.
Ndio.
Wewe ndio maana nasema serikali ya kijiji ikiwa imeungana na nyinyi wakulima ambao nyinyi mmetoa sauti kwa serikali ya kijiji. Kwani mwenyekiti amechaguliwa na nani?
Na sisi.
Si nyinyi wakulima?
Ndio.
Baraza limechaguliwa na nani?
Na sisi.
Na sisi.
Si na sisi?
Ndio.
Kamati ya maendeleo ya kijiji imechaguliwa na nani?
Na sisi.
Ninyi kama wakulima hamna haki ya kuweza kuidhibiti kijiji. Bwana, sisi mnunuzi wetu hapa akija nataka afikie kwa mtendaji.
Sawa.
Na mtendaji ahakikishe kwamba mnunuzi huyo mzani huyo mzani anatumia tumehakiki sisi wakulima tumelizia. Fanya nini? Anunue matunda.
Sawa.
Kama hataki
Atembee.
hapo itakuwa imetatua au sio imetatua.
Changamoto tatua.
Ndio. Kama hataki mimi nihakiki uzito wangu kwenye mzani wake. It means wewe nini? Jambalika afanyaje? Kwani mgambo wa kijiji kazi gani? Kazi yake ni nini?
Ni ulinzi.
Ulinzi wa kijiji, si ndio? Sasa kama nyinyi wananchi na mgambo wa kijiji na mtendaji ni mali yenu, mtendaji wa kijiji ni mali yenu. Bwana mtendaji, huyu sisi amefanya nini? Kwa kutuibia. Kwa hiyo tunaomba fanya nini? Aondoke. Kwa sababu gani? Tunamwambia sisi bwana, mzani huu bwana tupime kile tuhakiki, amegoma. Mtendaji naye ni msomi, lazima afanye nini? Ataelewa. Au nadanganya?
Jeuri nyingine kwenye mizani hapa hapa, yaani hata kama wewe unapima kilo zako anakubali. Sawa, ukishakubali unapima inaenda sahihi, lakini kuja kupima mzigo hii si mizani, ule mzigo anausogeza huku mbele, yaani
Mara peleke mbele, mara nyuma.
Sikiza mzee wangu, sikiza mzee wangu.
anaubania huku.
Nishakuelewa. Yaani hizo hoja mimi zote nafahamu. Kwa sababu mimi hapa pia ni afisa kilimo, lakini pia nafanya kazi ya mnunuzi wa parachichi. Kwa hiyo mzani yaani mzani unaofahamu vizuri kuliko hata unaofahamu wewe.
Kwa hizo mbinu unazijua.
Sawa sawa.
Yaani kuanzia kujambalika, kuwa na upimaji halali, vyote navifahamu. Ule mkebe ule, huu mzani unakuwa una mkebe hapa kwa mbele, sio? Una kibati hapa juu. Hii kibati akisogeza mbele, yaani akisogeza mbele nyuma nyuma mbele. Yaani inafanya inaiba kilo.
Eh? Akifa?
Yaani kibati hiki cha hapa juu, hiki kama kiplate hapa juu. Kikienda huku, si ndio? Yaani huku nyuma kwenda mbele, alafu huku mbele kurudi nyuma. Yaani kufanya hivi si.
Hiyo vice versa.
Ehe. Naiba kilo. Tena naiba kilo 2.5. Unaona ijue mzee wangu?
Sasa kujua hiyo ni kazi.
Sasa yani changamoto kwenye mizani hapo, naomba samahani.
Sikia sasa.
Kwenye mizani hapo kwanza hawataki lile tray liwe nusu, wanataka lijae liwe na rubesi, alafu kuliweka kwenye plate pale
Lijae. Liwe nusu, nataka lijae.
Ehe.
pale chini, yaani halirudishi huku nyuma, halipeleki mbele, kwa katikati hapo. Sasa unasema kwa nini narudi sana nyuma, yaani inazidi mpaka plate nyuma. Lakini ukisema sogeza mbele, anasema huko.
Sikia sasa. Nimeshaelewa. Mzigo ukiwa hapa, kwa mzani huwezi kusoma kilo sahihi. Unaiba nini? Unaiba kwenye mzigo. Unaiba kilo 1.5 kwenye kila crate, kila crate moja unaiba kilo 1.5. Na crate inaweza ukiwa nyuma hapa unaiba kilo 1.5.
Ukiwa nyuma sana.
Tano.
Mzigo inabidi uwe katikati.
Wewe katikati.
Ndio maana mchina hata ile sensa ya mzigo ameweka katikati. Hajaweka nyuma, hajaweka wapi? Ameweka wapi?
Natakiwa katikati.
Kafunua ule mzani wa digitali kafunua pale chini. Ile sensa imeweka katikati, center. Imeweka katikati. Haijakaa mbele, haijakaa wapi?
Kwa hiyo ukifunua pale, kwa hiyo sasa unaikuta ipo nani katikati.
Ipo katikati, haijakaa mbele, haijakaa nyuma.
Sasa ina maana ndio
Sasa yeye akirudisha huko nyuma
Haijazidi mbele, haijazidi nyuma. Maana akirudisha huko
naibiwa.
anaiba
nyuma,
Akizidisha mbele naiba.
wake akizidisha huko nyuma, maana yake mzani huko mbele mfano sitabinuka hivi. Yaani wenyewe ile sensa
Yaani mbele naiba
Kale kanakopima kanasoma tofauti.
inasoma kidogo.
Kwa ukisema weka katikati ana kama kali hapo, anasema hamna.
Ndio maana nimesemaje, wewe mkulima una sauti na uwezo wa kusema bwana, mzigo wangu mzani wetu sisi ni huu hapa, pimia huu hapa na masharti yetu moja, mbili, tatu. Afisa mtendaji akiwepo shahidi.
Sasa lingine
Ukiwa na mzani wetu tutachora na kuchora kabisa, unachora hapa.
kwa nini anajaza hilo tray wakati tray ile inatakiwa iwe flat? Hiyo tupime.
Sikiliza, Anataka weke nundu. Kuweka nundu inategemea na je, kreti lipo moja au mawili. Kreti kama kreti ya matunda si ndio hii? Mlo wa matunda si ndio? Kwa kama una kreti moja likijaa sio kosa. Si ndio? Wewe ndio kreti yako neno moja. Si ndio?
Kama mengi matrei.
Yaani anakwambia yaani likijaa sio tatizo, mradi liwe lipime
Unaona? Kama
Mradi vizuri.
vizuri.
sasa yaani ujazaji wa tray anamaanisha kwamba ukijaza tray sana maana huko anaiba kwa urahisi.
Kabisa. Yaani anachomaanisha hapa ambacho mimi nimemuelewa mtaalamu kwamba wewe unataka kilo zako, unajua kwamba mizani inakuwa na kilo pengine 25.
Sawa.
Sawa eh? Sasa akiweka flat ina maana kwamba 25 hazitafika, utaanza kushtuka.
Utashuka mapema. Wale
Anajaza sana ili uone kama vile zimefika zile kilo ambazo ungetegemea zifike.
zifike kwa sababu wewe
Amejaza ameweka rubesa, anakwambia 25, unaziona kweli 25. Kumbe amekuiba ili usishtuke. Unaona, akiweka chini ya akiweka flat utasema zipo 16, umeniibia.
Kilo 16 unashuka mapema, si ndio?
Unaona, kumbe itakiwa ziwe flat vile vile zitafika 25, 27.
Si ndio? Kwa maana kwa sababu kila kreti si wanataka kilo 2.
Unaona, zikiwa flat vile vile.
Au huu ni utaratibu wa kila sehemu. Hiyo sio wizi.
Tupu lile
Hiyo huo sio wizi, huo ni haki kabisa.
Kawaida.
Kwa sababu kreti hizi zimetofautiana. Sasa hizi ndio kreti nyingine zinakuwa nyingine za kilo 1.5, nyingine ni 2. Lakini ukienda kwa kiwandani hapa kama umemchukulia mtu matunda, pia kwa kiwandani anasema kreti moja kilo 2. Kwa hiyo kuhusiana na uzito wa kilo 2 ya kreti, hiyo usikatae. Hiyo wewe kubali. Hiyo wewe sasa hiyo sawa. Hiyo mimi sipingani na wewe. Lakini kreti ukiona umejaza nundu kreti, unasema chini ya kilo, yaani unasema kilo chini ya kilo 18. Yaani kreti lipo flat, si ndio? Lipo si ndio? Unasema chini ya kilo 18. Hapo tumeanza kuelewana, si ndio? Yaani kreti lipo, yaani ile kreti lipo limejaa kwa ile standard kwamba anaweza kubebesha nyingine juu. Si ndio? Lakini nasema chini ya kilo 18.
Isome 18.
Yaani soma kilo za matunda, soma na 18. Baki itakuwa nasema kilo 20. 20 mpaka 22. Imezidi sana 22.
Sasa hizi mtaalamu wameweka crate design hizi mbili. Kuna design ya kwanza ile, kuna design ya saizi.
Ndio nakwambiaje? Makreti haya yote yana uzito huu
Mmoja.
kilo 2. Na hata ujazo unakuta ni huu.
Kwenye ujazo.
Okay, nachomaanisha sasa ili kreti, sina kreti lako matunda sasa hivi. Si ndio ndio kreti. Matunda yakijaa mpaka hapa ile level ambayo nyingine inaweza kubadilisha kwa juu hapa ikabadilisha nyingine kreti.
Sawa.
Kilo za tunda kama tunda zile zinasoma 18. 18 point ngapi? Yaani isishuke chini ya 18. Yaani imeshuka sana 18 basi ni 17.5.
Alafu kitu kingine, crate umekuwa umejaza, si ndio? Nataka nizibebe mimi nipime mimi, hawataki nipime mimi, wanataka wapime wao. Shida inakuwa ni nini?
Si wanataka waweke hapo wanapotaka wao.
Wizi.
Weke nyuma au mbele.
Ndio pale sasa mwizi.
Ndio wasome katikati.
Ndio pale kutokea kwamba ndio mwizi hapo.
Ina maana kwamba tukiwa na mizani yetu sisi tutachora kwenye mizani pale. Si ndio ile kwenye kitabu kile. Unachora huku nyuma, unachora huku mbele. Kwamba mzigo hapa uwe katikati.
Ukae hapa.
Kwanza kama anaweka yeye, anaweka ndani ya kile kibox tulichokiweka. Sababu ndio center ilipo na inayopima ilipo pale.
Eti hapo.
Lakini ukiwa naye ya kwake, hawezi kuweka gharama.
Lazima tuang'anize na kurudisha nyuma na
Mimi mwenyekiti nilikuwa naona kama kuna haja ya kwamba kama kuna sehemu ya kusomea mtu mmoja aende akasomee sisi mambo ya kilo haya, maana ndio tunapigwa kweli huko. Akasomea mambo ya kilo.
Sasa mjumbe, mimi nafikiri hili yaani hiyo tumeshaelewa sasa.
Yaani Kilo.
Kwa hiyo sisi tutakaporudi huku sasa ni kujiweka sawa.
Sawa, kuwa makini.
Maana tumeshafunguliwa tayari.
Hata mimi mzee mnaponiona hivi, yaani nimeclaim ziko huku. Mtaniteua hata mimi nitakuwa nasimamia.
Yaani unasikia mzee wangu. Yaani kilo kuibiwa wewe. Cha kwanza mzani sio wako.
Sawa.
Kwanza mzani wa kwake ile ndio.
Yaani hilo ndio la kwanza.
Yaani mzani ukiwa wa kwake. Yaani haya ndo utafanyaje? Useme weka mzigo hapa. Bado anachukua tu simu.
Kaza zake mfukoni, yana furaha zake na mzaruba kwa.
Yaani anarekebisha mzani uzito kule kwenye simu application Yaani hata kama unaendelea kupima pale yeye anarekebisha.
Huu mzani mzee wangu Huu mzani si dijitali.
Anarekebisha kwenye simu.
Wewe kwenye simu ndio unakuja
Iko pale, yuko hapo hapo. Hapo hapo yeye anacheza na simu.
Unaweza ukasema ili kesho nichukue niweke mwenyewe hapa. Yeye mwenyewe kwenye simu.
Yeye anacheza kwenye simu inapunguzwa kule.
Sisi bwana, tumuombe Mungu.
Umepima bwana kwenye
Tumuombe Mungu atufikishe muda huo mwezi wa sita tunanunua kilo. Tunakupa mwenyewe yani tufanyie mambo yote yani uende serikalini wapime wagonge mihuri mwezi wa sita tunakupa hela.
Mwenyekiti, labda tuulize vitu vya msingi vingine kwamba tumeongea
Kwani hiyo mada imeisha? Imeisha hiyo
Mada imeisha.
Kwenye nani, kwenye mizani.
Nimeshaelewa.
Huku imeshaisha. Labda kama unauliza hicho hicho tuende mizani nani?
Nyongeza hapo.
Bado nani, bado changamoto nne hapa.
Bado kama nne hivi.
Hiyo ni ya sita.
Twende mzee wangu mwingine.
Changamoto nyingine ni magonjwa, kukauka kwa miche.
Kukauka, magonjwa maji.
Magonjwa kukauka kwa matunda, kwa nani?
Kukauka.
Kwa miti.
Kukauka kwa nini?
Kwa miti.
Kwa miti, si ndio?
Matunda.
Kauka kwa miti. Matunda. Namba 1, ukame. Namba 2, maji. Namba 3,
Nini?
Magonjwa. Ukame, maji, magonjwa. Namba 5,
Aina udongo tu.
Udongo. Kuna udongo au unaweza ukasema mbolea. Tuanza na ukame. Kwenye ukame hapa maeneo mengi tunayolima mvua hazinyeshi mwaka mzima. Na tunalima maeneo nini ya juu. Tunasema semi desert. Si ndio? Yaani nusu jangwa nusu mvua. Kwa sababu mvua zinapata za msimu. Si ndio? Sasa kama huu udongo kiangazi unakuwa ni mkavu na wewe umwagilie. Je, huu mti kulingana na karibu na mti umefika umri kama miaka 15 16. Hata kama ikifika kiangazi utajitahidi kuhimili mzigo au kuhimili ule ukame. Inaweza fanya ni kujitahidi. Lakini umri una chini ya miaka 10. Below miaka 10. Huu mti hawezi kuhimili huu mzigo.
Okay.
Au tumeelewa? Yaani huu mzigo unamaanisha ukame huu hawezi fanya nini? Kuhimili. Automatically mti fanya nini? Utakauka. Hapo tumeelewana wazee wangu?
Ndio.
Na unasema kwenye maji na ukame ni kitu kimoja, si ndio?
Kimoja. Ndio.
Usipomwagilia mti unakauka. Maji yakizidi sana, kama umelima bondeni sana, mti fanya nini?
Unakauka.
Unakauka. Magonjwa, si ndio? Kwenye magonjwa hapa ndio kuna magonjwa kuna fangasi. Na magonjwa ni mizizi. Magonjwa ya fangasi huwa yanapelekea kushambulia vile sehemu ambavyo mizizi na huwa inachukua chakula kutoka kwenye udongo kupeleka kwenye mti, ndio inashambulia pale. Kwa hiyo ikishambulia zile sehemu, yaani sana, yaani wewe leo hiyo bonde meno, yaani lungu la meno, wewe huna meno, utaweza kutafuna ugali au makande au nyama, unaweza kuvuta hivi? Sio utaweza. Kwa hiyo pale utakosa virutubisho, utapelekea mmea fanya. Kwa hata utakosa virutubisho sahihi, utashangaa unapata unyafuzi, sio pepo punda, sio kwashiorkor. Kwa nini? Umekosa meno ambayo yakusaidia kutafuta nini? Virutubisho sahihi. Kwa mfano nyama, mayai, unaweza kutafuna mayai. Sasa hivi unaweza kukoroga tena uji, uwe kama uji. Haya. Aina ya nini? Udongo. Kuna parachichi haitaki, yaani parachichi. Wanasema soil pH. Yaani wingi wa base na kemikali. pH isome kuanzia 6.5 mpaka, yaani imezidi sana 8.5 au 0.9, sio mbaya. pH cheze hapa ni pH. Yaani niseme kiwango cha rutuba, yaani kiwango cha asidi na base. Isome kuanzia 6.5 mpaka 8.5. Ikizidi sana huku mmea haiwezi kufanya nini? Kustawi. Ikipungua sana huku mmea haiwezi kufanya nini? Haiwezi kustawi. Kwa sababu gani? Asidi ni maana hata kwa macho unataka kujua kama udongo na asidi au na base. Ukiona udongo unakuwa mwekundu sana, na hiyo ni imezidi ni asidi. Ni kivipi imezidi asidi sasa? Ili kuweza hii asidi kuwa ina gani ni virutubisho muhimu. Kuna baadhi ya virutubisho inabidi pate wapi? Kwenye base.
Si ndio?
Ndio.
Sasa kama virutubisho kwenye huyu vimezidi tu asidi, bezi hamna, automatically huyu mti utafanya nini? Au tena yani hautakuwa vizuri. Utaanza kuonyesha dalili za njano, unaweza kukauka.
Ndio.
Sio? Hujaweka samadi sema. Si ndio? Kwa sababu samadi na majivu huwa inachangia kiwango kikubwa kuweka uwiano sawa kati ya asidi na bezi.
Samadi na majivu.
Ehe. Hapo tumeelewana?
Samadi na majivu.
Samadi na nini? Majivu.
Si wanashauri mtiwea majivu.
Hapo sio kuna mada ya mbolea chini hapo, sio?
Eh?
Hapo chini kuna mada ya mbolea.
Ya mbolea haipo, kuna ya mwisho ya fungus, ni fungus, ina maana huo ni ugonjwa.
Haipo. Sawa. Tuweke na mbolea hapo basi.
Lakini mbolea
Au niweka mbolea?
Mbolea.
Udongo sio mbolea maana.
Eh.
Sasa ili kuweza kutatua changamoto ya kukauka kwenye mti, hapa ndo kuna hiyo uwekaji wa samadi na nini na majivu au mbolea za kemikali za kiwandani. Lakini mimi sitashauri sana kuweka mbolea za kiwandani kwa sababu mbolea ya kiwandani ardhi ikishakaa miaka kuanzia 6 na kuendelea kwenye miti ya matunda, na nyingi ardhi inaanza kufanya nini? Kudumaa. Kwa hiyo ushaona mti umedumaa leo hii au tuseme nini? Kitabu kimedumaa.
Kwanza nakausha. Ukipandia mbolea ya dukani, ukipanda kwenye parachichi, mimi nimefanya test hiyo. Kuna parachichi mawili, niliweka lita. Si ndio? Mbolea ile dafu tena kabisa. Ile miti yote imekufa.
Weka lita, si ndio?
Lita, yani shimo hili lita, shimo hili lita. Si ndio?
Sawa, hamna shida.
Nikapanda miti ile. Ile miti baada ya kuja nani?
Sawa.
Yani ilikuwa ni muda wa mvua sasa hizi. Mkaja nani muda wa kiangazi, ile miti yote ikafa.
Kiangazi. Biashara ikawa sawa. Kwenye masuala ya kukauka kwa miti, kwenye hiyo mbolea hiyo, si ndio?
Hebu mzee. Rudi kwa mbolea. Mbuji.
Je, hiyo mbolea unaweka kulingana na umri sahihi? Sawa, unaweka mbolea.
Je,
Kiwango ulichokiweka kinawiana na umri wa nini? Wa mti.
huo mti?
Leo mzee wangu unaweza ukapewa mtoto mdogo ukampa mtoto anayekunywa uji, unaweza ukampa nyama akatafuna.
Hapana.
Kwa sababu gani? Hana meno. Si ndio? Au leo kila ukivimbiwa utaweza kuendelea kutembea?
Hamna.
Si utaisha tu kuanguka chini.
Ndaisha kuanguka na kufa kabisa.
Kilingana kufariki kabisa, si ndio?
Sawa.
Na tunarudi kwenye pointi ya blaza pale. Weka mbolea sawa ya chumvi. Mbolea ya chumvi ni kali. Ibidi uweke kidogo sana. Yaani umezidi sana.
Sasa.
Ni gramu 70 au 80. Ndio umezidi sana. Wewe umeweka kilo 1 kabisa.
Sahihi. Lita. Karibu
Hapo vipi?
Iende iende haraka mzee.
Hapo vipi wazee?
Hapo sawa.
Changamoto iliyotokea na wewe sasa ni pale uliweka mbolea sawa, lakini uliweka mbolea imezidi nini?
Mbolea nyingi. Kiwango.
Ndio maana angalau ungeweka samadi ingeweza kuhimili.
Sawa sawa.
Kwa nini nasema samadi ingeweza kuhimili? Kwa sababu samadi iliyovunda huwa haikuzi mmea. Mmea unazidi nini?
Sawa sawa.
Kuendelea. Na nyewe mashuhuda. Ukiweka samadi kiasi labda debe moja labda samadi si au lita 10. Kama imevunda yani imepoa, sio ya moto maanisha.
Hiyo haina shida.
Imepoa. Haina nini? Haina shida. Na mmea unakuwa vizuri. Na kazi inafanya samadi muda mrefu, inafanya kazi miezi miwili mitatu.
Sawa sawa.
Mbolea ya chumvi inafanya kazi miezi miwili mitatu, biashara imeisha. Kama dagaa ya sementi. Wewe mahindi kiweka leo mbolea kuzia urea. Baada ya miezi miwili utashangaa ile niweke tena urea tena nyingine. Hauna danganya. Kama dagaa ya sementi. Si sahihi? Ni kutokana nini? Mbolea hii inafanya kazi kwa muda mfupi, inafanya kazi muda mrefu. Lakini ukiweka mbolea ya samadi itafanya kazi leo mpaka mwaka mzima. Kulingana na kiwango fulani nini ulichokiweka. Je, na mbolea hiyo umewekaje? Wewe mbolea tu umechimba tu shimo, umeweka tu hapa juu, hujaifukia. Hii mbolea ikipigwa na jua itapoteza nini? Virutubisho. Kwa hiyo inakuwa ni yaani hamna mbolea, inakuwa takataka.
Sawa sawa.
Mbolea hii ikiweka hapa juu ya mti, hapa juu ya mti, Inabidi fanye ufukie na udongo iweze kufanya kuoza vizuri pale chini. Si ndio? Na hata jua ikipiga isiweze kufanya kupoteza virutubisho vyake.
Sawa.
Tumeelewana mzee wangu? Kwa kwenye issue ya mbolea, kwenye masuala ya kukauka kwa miti, ni kutokana na nini? Wingi wa mbolea au uchache nini wa mbolea. Kwamba virutubisho ni vichache, kwa mmea umekosa rutuba.
Sawa.
Mwisho kupelekea kufa.
Sawa. Nilikuwa naomba kwenye kipengele cha mbolea kwamba sasa ushauri sasa jinsi gani ya kuweka mbolea.
Ndio.
Ulikuwa unasema hapa jinsi ya kufikia au kuweka juu au kufanyeje na nini.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo vinatuchanganyaga, maana wanasema chimbia, wengine wanasema chimba shimo tu kama sehemu moja au pande nne zile za nani za mmea.
Sawa.
Wengine wanasema zungusha duara, wengine wanasema usiweke karibu na mche hivyo.
Sawa.
Hizo samadi kwa mfano kwamba unawekeje na hizo samadi ya mbolea za chumvi labda unawekeje?
Sawa. Namna ya kuweka nini? Mbolea. Huu ni mti wako, si ndio? Huu ni mti wako, si ndio? Huu ni mti wako, si ndio? Hii ndio shina, si ndio?
Unafika.
Kama huu mti
Bado nitaka kujua kwamba uko wapi.
Huu nini? Ni mti. Si ndio? Mbolea yangu labda ni hii hapa, si ndio? Hii ndio mbolea yangu.
Hamna, mbona manyunyu manyunyu tu.
Hii ni mbolea yangu ipo humu ndani humu. Nani? Ni mbolea yangu. Ndio hapa mbolea.
Haya, basi.
Utapima futi 2 kutoka nini? Kwenye shina. Futi ngapi?
2.
Futi ngapi? Futi ngapi kutoka nini?
2.
Kutoka Kwenye shina.
Shina.
Mpaka hapa. Yaani kama futi 2 inaishia hapa, si ndio? Na futi 2 inaishia hapa hivi. Si ndio? Kwa namna mbili za kuweka mbolea. Kama imepoa, unaweza kuweka nini? Ni kisahani hapa juu. Kama fanyaje? Imepoa Maana imevunda sasa.
Unaimwaga.
Kama haijapoa, huku pembeni unachimbia nini? Sahani. Nje nini? Ya hii futi 2 sasa. Nje nini? Nje nini? Ya hii futi 2. Unachimba nini? Sahani. Na hii huku sasa sahani hiyo, usichimbe sahani kwamba unachimba kasahani kama mfereji wa kupitisha maji ya bafuni. Hapana. Ni futi ngapi? Futi 2 na penyewe.
Kwenda chini.
Upana hapa mpaka hapa ni futi ngapi? Futi 2. Kushuka chini hapo chini unavyoona, chimbe 3, 4 mpaka 5. Ukichimba kushuka chini labda useme umechimba labda futi 4, si ndio? Au futi 3. Ukichimba futi 3 maana yake hapo utaweka na majani, utaweka mbolea, utakuwa na uwanda mpana kuweka uozo, kutengenezea ile eneo kwa nini na rutuba nini ya kutosha.
Sawa sawa.
Hapo si ndio? Na je, utajuaje kama hapa ni sahihi pa kuchimba? Kwa sababu vitu vigeni imekubwa. Mizizi ya mmea siku zote, mmea mti wowote yanamoishia majani humu. Humu yanamoishia majani humu. Yanamoishia nini?
Majani.
Na mizizi itafanyaje?
Imeishia hapo.
Hapo tumeelewana?
Ndio.
Mmea wowote yanapoishia humu majani humu. Na mzizi unafanyaje?
Imeishia hapo.
Kwa maana yake ukichimba yaani pembeni humu umechimba hiyo futi 2 yako sasa hivi, sio? Upana futi 2 hapo mpaka hapa, au umechimba labda futi 3, sio? Kwa maana sasa huku pembeni una uwezo wa kuchimba unapotaka wewe. Chimba futi 10 kushuka chini, sawa. Chimba futi 4 kushuka chini, sawa. Lakini umechimba nje nini?
Ya.
Majani yanafanya nini?
Sawa sawa.
Mizizi ya huku hayaisiki chochote na ukauki mti hata siku moja.
Sawa sawa.
Nina uzoefu huu wa miaka 3 sasa kwenye parachichi na tunachimba hivi, hajaweka hata siku hii. Wanakuja watu wakasema bwana unakata mizizi. Hizo rumors zipo, yaani hayo maneno yapo.
Yapo.
Bwana unakuja unaharibu shamba. Si ndio? Lakini kumbuka huku pembeni hamna rutuba yoyote. Si ndio? Wewe mbolea umeshaanza unaweka hapa katikati, si ndio? Huku pembeni nini? Hamna rutuba yoyote. Je, ardhi itarutubikaje? Maana huu mti majani yakifika eneo hili sasa, majani sasa yakifika eneo hili pale chini hapana nini? Hapana rutuba. Kwa automatically mti utakuwa una afya dhaifu. Kwa samaki ukianza kuchimba hapo futi 2 upana labda au ukika upana labda futi 3. Chini ukafika labda futi 2. Si ndio? Maana futi 2 ni sawa na hapa hivi kwenye goti. Si ndio? Labda ukachimba upana futi 3 chini ikaweka futi 2. Maana sasa ardhi unaiandaa kwa baadaye kuweza kuwa na uozo na mizizi huko inakuwa na nusu. Yaani mzizi ukiweka mbolea hapa, mti uko hapa, mizizi itatoka huko itakuja
Kufuata mbolea.
Inafuata mbolea.
Inabadilisha dira, inakuja huko.
Inakwenda kwenye mbolea. Hiyo zunguka duniani kote, kila mtu anayekwambia bwana mbolea, kwa nini mbolea ya hapa? Yaani mfano mzuri unaweza ukawa una ng'ombe, si zizi la ng'ombe, sio zizi la ng'ombe lipo hapa. Mtu lakini uko wapi? Uko huko. Unashangaa mtu unazidi kunawiri. Ukichimba vizuri kuanzia futi 3 kwenda chini utakuta mizizi ya huku mfano.
Imefika.
Hapo pana swali lingine? Pana swali?
Hakuna, hapo tumeshiba.
Hamtajutia leo. Zimebakia changamoto mbili tatu.
Zimebaki tatu.
Nyingine?
Changamoto nyingine ni reject sasa.
Reject. Sawa, hamna shida.
Reject. Nini maana reject? Hii ni second grade tunda, ni tunda la daraja la pili.
Ndio.
Tunda la daraja ngapi?
Pili.
La pili. Kama tunda daraja la pili inaitwa reject, sifa za reject ni zipi?
Ndio.
Tunda inakuwa tunda kubwa hivi. Lina kovu. Sio?
Na kovu.
Kovu labda liko hivi. Umeona? Au tunda hili la parachichi hasi, si ndio? Lina black spots. Yaani zile spots zinakuwa nyeusi nyeusi hivi. Zinakuwa nyeusi nyeusi. Tunda hili undersize. Umeona? Tunda nini? Undersize. Tunda na nini? Na spots. Tunda na nini? Na kovu. Hii ndio nini?
Ndio reject.
Reject. Hapo tumeelewana sasa? Nasemaje hii undersize?
Hapo kwenye undersize.
Nasemaje hii ni undersize? Mkulima unapokuwa shambani kwako, muulize mnunuzi. Je, una wachumaji?
Na wachumaji.
Yaani je, una wachumaji? Si ndio? Kama hana wachumaji, muulize je, una kipimo sahihi cha tunda unalolitaka? Si ndio? Bwana, hiyo juu ya kikombe. Kikombe hicho ni kipi? Lazima kijue kipimo sahihi. Si ndio? Kwa hiyo ukipata kikombe kipi bwana, hiki bwana kikombe hiki hapa. Kwa ukubwa huu bwana, tunda lisidumbukie hapo. Automatically unapata uelewa kwamba tunda lisidumbukie pale, na yake na imechoma sio size. Nikidumbukia na hiyo under size. Sasa bwana hao wanachambua hiyo huu, kumbe umechoma tunda nini? Under size.
Undersize.
Namba moja. Namba mbili, muulize je, mnunuzi, unachukua matunda aina gani? Je, yenye makovu? Na kama ni kovu, je, kovu ni kadogo hivi? Au kovu lipo chini kwenye kitako huku? Au hilo kovu limekaaje? Unaona chukua wewe. Hapa kwa wewe makovu yote staki. Kwenye makovu naacha nini? Kwenye mti. Maana yake nini? Reject sasa. Na second grade tunda, si ndio? Haya spots. Je, hizi spots wengine ni sababu ya ukichuma matunda ukiwa na mvua. Inatokea nini? Spots. Matunda mengine spots hizi zinatokana na jua. Ni sunburn. Unakuta tunda hapa ina rangi ya njano, kakipengele tu hapa. Rangi ya njano. Unakuta hapa kakipengele tu hapa. Rangi imekuwa ya njano. Tayari hiyo ni sunburn. Tunda hiyo haiwezi kwenda kwa nini? Kwenye fresh.
Pigwa na jua.
Kenda wapi? Kwenye second grade. Na kwa nini tunda limepigwa na jua? Tunda limepigwa na jua kwa sababu mti hauna majani nini? Ya kutosha.
Majani ya kutosha.
Umeelewa?
Majani ya kutosha. Na hapo kwenye pruning inakuja sasa tupunguze tena nani?
Kwenye pruning kuna process. Sio la prune. Huu si ndio mti wangu? Huu ndio mti wangu, si ndio? Huu ndio mti wangu, si ndio? Huu hapa. Huu ndio mti wangu, si ndio? Pruning nilizofanya hapa nimetoa yale majani ambayo hayana mchango wowote kwa nini? Kwenye mti. Kuna vile majani yanakuwa kwa ndani ya mti, yaani ndani ndani kuna majani kidogo kidogo, sio? Ile majani yote ukiangalia havina maua, majani yake sio mazuri, vipo vipo tu havina afya.
Ndani ndani.
Si ndio?
Umeweka giza.
Ukivitoa vile pale ndio kufanya nini? Pruning iliyo sahihi. Hapo tumeelewana basi. Kwa kuprune na prune sikatai. Lakini kuna namna nini ya kuprune. Je, unatoa majani yapi ya kuprune?
Hiyo mali itaenda mpaka shambani.
Umeona? Hapo unaona namna gani ya kuprune? Kwa hapo kwenye pruning fine, tunaelewa, si ndio? Mtu unaweza giza sana huwa anapiga kugiza fungus. Kwa kuna kiwango cha mwanga takiwa kupita.
Sawa.
Sio kwamba wewe unafika tu kwenye mti, ni mti. Hiyo hamna. Inabidi prune kwa kiwango sahihi. Hapo tumeelewana? Kwa hiyo kwenye masuala ya sunburn ndio ni majani machache. Kwa maana yake mti hauna virutubisho.
Kwa hiyo una majani ya kutosha, kuna matunda machache na majani machache. Hapo tumeelewana wazee?
Ndio.
Kwenye sports hapa ndivyo hivyo. Sports inatokana na kuvuna wakati wa mvua, kwamba mnunuzi anamwambia bwana, vuna saizi, vuna bwana. Umevuna imezaa kwenye kreti, mvua imeshuka. Lakini acha ndio matunda lazima atengeneze sports. Na hata ningekuwa mimi siwezi kuchukua matunda.
Shenshi wanakuja kesho, anakwambia basi tupime kesho. Sio kupima kesho.
Na akisema tu upime tu kesho, hiyo ngoma kataa.
Eh?
Akisema tupime kesho.
Yanaharibika. Yaani akisema matunda umechuma mazuri wewe kwa wewe umeona hayana sports, hayana povu, sio under size, yapo vizuri, hayana sunburn. Imenyesha tuna mvua. Akasema tunaweza kupima kesho. Ndio kuchambulia matunda. Nawaambia bwana matunda sibebe. Anaweza kuchambulia sibebi ila haya mabeba. Tayari nini? Yana sports. Ni fungus sababu inaweza kupata kwa nini? Kwa unyevu. Kwa hiyo ile tunda nyeusi. Ukiweka kwenye container, siku 30 hayafiki ndugu yangu. Hadi Mombasa hayafiki. Au Mumbai haya hayafiki. Nauza ndani. Umeshaelewa? Sasa mnunuzi anakuja bwana, nimechuma leo ndanunua nani kesho nije kupima. Kataa. On the spot usipopima tembea. Na kama mnunuzi anakuja anapima matunda, hakulipi hela hapo hapo. Shtuka mzee. Kama hajafika kwenye uongozi wa kijiji au uongozi wa serikali ya mtaa hajafika. Shtuka.
Stuka.
Unaweza shangaa ukakuta mwana si wako. Alafu mwana wako kamkuta yuko huko alijembe huko.
Hapo hapo kwenye nani? Kwenye pruni, hapo kwenye kupruni hapo.
Ndio. Ndio.
Wengine wanasema utoake kale kajuu kana kupanda juu tule. Je, utakuwa umepruni sahihi au umekosea? Yaani vile vinavyotoa juu kule.
Kwa nini? Sawa.
Koni.
Hamna shida. Wewe usijali.
Kama vile
Kwanza hiyo hii huitwa katiba abe ushamba angaje pahala pati hati ba ushamba fumepa ina maana ngakutamaliko
Hamna shida. Wewe mzee wangu usijali. Huu mti huku juu unachukua chukua huku, ndio? Huu mti unachukua chukua huku juu, ndio? Huku juu ndio nini? Unachukua chukua huko juu. Kwa nini nasema ukate cha hapa juu? Maana ukikata cha hapa juu, huu mti utaanza kutanuka wapi?
Chini.
Utaanza kutanuka wapi?
Pembeni.
Hapo tumeelewana mzee wangu?
Ndio.
Kwa maana huu mti unakuwa uko kama mwavuli. Ni sahihi, hayo anasema hiyo sahihi kwa sababu gani? Matunda ni kasi ya kuvunia nini? Matunda yakiwa juu. Si ndio?
Sawa.
Au wenzangu unaweza kupanda mti uko kama mlingoti kule juu unaweza kupanda.
Hamna.
Kwa hiyo anasema ukate hapa kwa lengo la huku chini fanya nini? Tanuke.
Sawa.
Si ndio? Kwa maana yake utanuka huku chini, mti utakuwa huko chini chini na matunda nini? Yanakuwa ya kutosha. Kwa hata wewe urefu wako unafanya nini? Chuma tunda, unachuma tunda bila hata kuharibu nini? Matunda. Kwa sababu tunda ukichuma ukarusha chini, likigonga tu hapa chini likapata mchubuko, tunda lafanya nini? Reject. Ndio nini hilo? Yaani ukitoa kwenye mti hapo, ukarusha chini, ukapata tu mchubuko, tunda nini? Reject. Au tunda hilo umechuma, umeweka kwenye crate, si ndio? Hii ni crate, umeweka mtoto kwenye crate, umepakia kwenye boda boda. Boda boda hii hapa, si ndio? Hii ni boda boda, si ndio? Hii ni boda boda. Upakia kwenye boda boda tunda hilo hapo. Tayari automatically tunda hilo likichukuana inakuwa ni reject. Unaona wenzangu? Kwa tunda ukipakia kwenye boda boda, mwambie boda boda tembea kidogo kidogo.
Taratibu.
Kabla hajafika sokoni. Kwa maana ikifika sokoni pale akaangalia anakuta matunda hajaichubua chubua ngozi. Kwa tunda linakuwa ni bado fresh. Hapo tumeelewana wazee?
Ndio.
Mzee hapo nimejibu, si ndio?
Sawa.
Changamoto ya mwisho hapo.
Ameenda wapi?
Ya ngapi? Dawa.
Dawa sasa. Ngoja dawa, si ndio? Dawa. Kuna dawa, kuna fungus. Dawa za fungus na dawa za nini? Za wadudu. Hivi najua dawa ya fungus dawa? Dawa, upigaji wa dawa. Dawa ya fungus. Unapiga muda wote. Ila isiwe jua kali sana, isiwe siku ya mvua au unyevunyevu. Hapo tumeelewana? Dawa ya nini?
Fungus.
Fungus. Usipige wakati wa jua kali sana au unyevunyevu.
Nyevu sana.
Yaani unyevunyevu wote fungus haipendi. Kwa sababu fungus inaenea kupitia nini? Unyevunyevu.
Na kipindi cha unyevunyevu maana yake sasa ukipiga dawa wakati wa unyevunyevu, sasa mvua imenyesha sasa hivi, unaweza kupiga sasa hizi.
Basi hebu nimtume hapa apate chukua hapo hapo sijui anakuta wapi.
Yaani imetoka kukata tu mvua, unaenda kupiga. Dawa hiyo itafanya kazi.
Anakuta huko wapi?
Hapo ndo maana tunaelewana. Ni dawa sahihi, dawa ipi ya fungus?
Sasa unataka kuchanganya hapa.
Hapo sasa unajua, unaenda kwa mtaalamu.
Nataka kuchanganya wewe. Mimi anakuja hapa kwa pikipiki anatoka huku aje hapa nyumbani.
Unataka dawa gani? Dawa ya kilimo ekolojia, dawa ya kilimo hai yani organic, au unataka dawa ya kemikali?
Sasa umemwelekeza kazi kwamba afanye nini?
Kwenye dawa sasa hapo unachagua dawa gani na nani unayotaka wewe. Je, wewe umeshazoea bwana, kama mzee wangu alivyosema mbolea akachukua tu lita moja ya urea yeye akamaliza biashara.
Naweka kitu pamoja na nguo. T-shirt ungeweka na koti, hali ya hewa usiione.
Nenda kukaunguza huko. Dawa za kemikali huwa zina tabia ya kuunguza pia mmea. Ninasema ile timing ya kupiga dawa.
Atamwambia yeye mwenyewe huyu kwamba
Je, ni muda gani wewe kupiga dawa?
wampe na koti.
Lakini dawa za organic muda wote ufanye nini sasa? Ukapiga na zifanye shida yoyote. Mzangu alisema tunda linakuwa na unga unga.
Kule lile la kaa kirefu.
Ule unga unga namba moja ni kuna mdudu anaitwa fly fight disease. Yule mbu huyu mfano huyu nini?
Bora hapa manyerere.
Ni mbu, sio? Huyu nini? Ni mbu. Hii ndio nzi. Akienda kung'ata tunda, anatoboa tunda hapa. Tunda hili anatoboa kwenye ngozi tu. Anatoboa nini?